Lakini mbili, ana propaganda yake sasa ya kituo hewa na matokeo hewa, baada ya kuona kwamba Rais Magufuli amevunja ngome zao zote, kwa sababu ngome ya wapinzani ilikuwa kanda ya kaskazini hapo kwa Mbowe pale, umeona hali ilivyo. Arusha mjini umeona hali ilivyo. Kilimanjaro kwa ujumla umeona hali ilivyo. Kwa hiyo wao wanaangalia zile ngome zao baada ya rais kuzivunja na mgombea wa CCM, sasa wanaanza kuja na hoja ambayo haina mantiki kwamba kituo hewa, sijui wapiga kura hewa, si majina hewa, hiyo hewa inatoka wapi wakati Rais Magufuli anafanya mikutano inaonekana kwa wananchi wote. Na bahati nzuri hata Robert Amsterdam ambaye ndio wameplani kumweka Tundu Lissu au rais wetu ambaye yeye ni raia wa Canada na Marekani, anaona, na tumekuwa tunamtumia picha za Rais Magufuli ama mikutano ya Rais Magufuli kwenye peji yake ya Twitter. Mimi ni sehemu ya watu ambao namfollow yule bwana, na kwa sababu anaandika mabarua mengi kuhusu rais ya uongo, sisi tunamtumia barua nani ile video pamoja na still picture zile, tunamuonyesha Rais Magufuli alivyo na watu. Sasa wewe unapokuwa unazungumzia kwamba The Hague anakwenda nani? Aliyepanga kujitangaza kabla ya tume au anayekwenda nani? Lakini Robert huyu ambaye ni wakili wa Tundu Lissu kwa kweli anafanya mambo ya hovyo sana na ni mpumbavu sana, na popote alipo na hata mtafasirie kwa Kiingereza ambayo mnasikia huko, ni mjinga sana, na kamwe Tanzania haitaongozwa na Tundu Lissu. Kwa sababu haiwezekani Marekani kuna uchaguzi kabisa, kuna uchaguzi ambapo yeye ni raia wa Marekani, lakini yeye hawezi kudili na Marekani, anadili na Tanzania. Na niwaibie siri pia wa Tanzania nyingine ambayo pengine hawaijui. Tundu Lissu ana wazungu watatu. Ana Robert Amsterdam, ana Joe Trippi, ana Jeffrey Smith. Hawa ni watu watatu ambao ni hatari mno. Na hawa wote ni wataalamu wa kupandikiza vita, migogoro na vurugu kwenye nchi za Afrika. Joe Trippi na Jeffrey Smith wao wako kimya. Anayepandisha mori sana ni Robert Amsterdam. Ni mbinu yao. Wale wanatengeneza mbinu namna gani ya kuleta vurugu. Joe Trippi na Jeffrey Smith wao wanakwenda chini chini kwa ajili ya kuleta vurugu. Na ndio maana nitumie muda huu pia kuiasa serikali yetu kuwa makini sana na mipakani. Lakini ukiacha la Tundu Lissu kujitangaza, Maalim Seif na yeye pia ameplani kujitangaza. Na yeye anakwenda mbali zaidi. Maalim Seif yeye atajitangaza kupitia kituo kinaitwa Swaiba FM. Swaiba FM ni kituo kilichopo Mbweni, wilaya ya Magharibi B, mkoa wa Mjini Magharibi, Zanzibar. Ndicho kimewekwa ama kimepangwa kuwa kinatangaza matokeo ya uongo, upotoshaji na kuleta taharuki kwa Watanzania walioko Zanzibar. Kinaitwa Swaiba FM. Kipo wilaya ya Magharibi B, mkoa wa Kusini, mkoa wa Mjini Magharibi. Mkoa wa Mjini Magharibi. Kwa hiyo Maalim Seif naye amepanga kujitangaza kabla ya tume, kama ambavyo alifanya uchaguzi uliopita. Kama mtakumbuka, yeye alijitangaza kabla ya tume haijatangaza kwamba kashinda. Lakini nini hawa watu kwa nini wanafanya hivi? Wao wameplani kwamba vurugu lazima zitokee katika uchaguzi huu. Na Maalim Seif familia yake yote ameshaiondoa Zanzibar, anakaa peke yake. Maalim Seif hana familia, hana mke pale Zanzibar wala watoto, yeye kaishakimbia. Anataka Wazanzibari wauane, alafu yeye watoto wake wanaangalia kwenye TV. Baadaye anaambiwa na yeye anaingia kwenye serikali anakula bata, wakati Wazanzibari walio wengi wamekwisha vunja mguu, mikono, wanavuja damu. Kwa hiyo Seif anataka kuvujisha Wazanzibari damu, Maalim Seif, ili yeye apate kura. Na wamekuwa wanapanga ripoti, yani plani zao ni kwamba hiyo ni kwa bara na Zanzibar. Wakipata ripoti kwamba Maalim Seif ana kura 10, ile 10 wanaongeza 0 mbele, ndio walivyo plan. Kwa hiyo inakuwa 100. Na wamekaa kikao kabisa kwamba kila kura 10 lazima uongeze 0 ili ionekane kwamba wewe una 100. Kama una 20 unaongeza 0, kama una 100,000 unaongeza 0.
Nimeona niwatahadharisha Watanzania, ni mipango ambayo wamekuwa wanakaa na kujisifu kwamba wana watu kwenye ZEC ambao wanawapa taarifa zao za hapa na pale. Sasa mtu ambaye amesafirisha familia yake alafu yeye anashadadia vurugu wakati yeye hana familia hapo Zanzibar wala Pemba, ni kutafakari sana. Nimeona niwaambie haya kwa sababu tusiposema haya watoto wetu watakuja kutuuliza, sasa nyinyi wakati hawa watu wanafanya hivi mlikuwa mnafanya nini? Na watu hawa pia wana vijana ambao wako kwenye mitandao ya kijamii na wana makundi mengi kama ambavyo niliwaambia juzi juzi niliyataja. Na moja ya mitandao ya kijamii ni kupotosha umma kuhusu matokeo. Wanatangaza matokeo ya kwao kupitia Facebook, Instagram na Twitter baada ya hawa viongozi wao kujitangaza, na wamekwisha anza. Ukiingia mle kwenye mitandao ya Facebook kuna upotoshaji mkubwa sana wa kuhusu nchi yetu na mustakabali wa nchi yetu. Na sasa ni waombe wa Tanzania mwe makini sana na mitandao ya kijamii hususan Facebook, na ni wape tahadhari kilichowakuta Tunisia. Tunisia waliingia kwenye machafuko na kuuana kutokana na mtandao wa Facebook. Ni Facebook pekee ndiyo iliyosababisha Tunisia machafuko yakaingia. Pale Kenya waligombana kupitia Facebook, Twitter. Na mimi kwa ushauri wangu wenye nia njema, serikali isipuuzie sana hawa wapinzani ambao wameplani kutumia Facebook na mitandao mingine kama WhatsApp kuanzisha vurugu na mawasiliano. Wasione aibu kupitia mamlaka husika, ikiwezekana hata wazifunge. Najua nikisema hivi vijana wengi watanielewa vibaya, lakini mimi niombe radhi kwa sababu amani ipo hii, kwa sababu ndio maana mnafanya shughuli zenu. Lakini kwani Facebook ikifungwa kwa muda wa wiki moja kuna madhara gani? Au ikifungwa haya WhatsApp yao hayo? Kwa sababu lengo ni ku maintain amani tulionayo. Na Watanzania hawapaswi kulaumu kama hiyo ikitokea. Na mimi nashauri hivyo kama mwanaharakati huru kwamba kuelekea uchaguzi mkuu wangezifunga hizi ili hao ambao wameplani kujitangaza kabla ya uchaguzi wakose pa kusemea. Kwa sababu wao wanataka kujitangaza kabla hata tume hazijatangaza ZEC na NEC. Maana yake ni kuleta vurugu na taharuki kwenye nchi yetu. Na hata masimu haya ni kuwa nayo makini sana. Plani za wenzetu Ulaya wale kina Trip, Joe Trip, vurugu zote wamekuwa wanazianzisha kupitia mitandao ya kijamii. Na ukimwangalia Robert Amsterdam anasema vijana wengi wa Kitanzania tumeshafanikiwa kuwa convince na kuwashauri kwamba wataingia barabarani. Hao ni mzungu anayezungumzia Watanzania na wala sio raia wa Tanzania. Sasa ni watahadharisha Watanzania, lindeni amani hii, ni muhimu sana. Amani yetu hii ni muhimu sana na hakuna mbadala zaidi ya amani hii. Lakini jambo lingine la tatu ni watahadharishe pia serikali yangu tukufu kwa nia njema. Nimeshuhudia ndege moja kubwa likatua pale Zanzibar juzi juzi hapa likiwa na watalii 200,000. Wazungu wana mbinu nyingi sana. Sisemi kwa nia mbaya, lakini uangalifu ni muhimu. Wazungu wanaweza wakaja kwa njia ya utalii, kwa njia mbalimbali tu. Ukashangaa kwenye uchaguzi hapa tukawa na watalii wengi sana. Ni kweli tunazihitaji fedha, lakini usalama wa nchi yetu pia ni muhimu. Usalama wa nchi yetu ni muhimu, kwa sababu wanaweza wakaja pale, wenzetu wana teknolojia kubwa, anashuka kwenye ndege pale, kumbe ana kamera inayorekodi nchi nzima bila sisi kuijua. Na wale wana teknolojia ya hali ya juu sana. Na kama nilivyowaambia, hawa jamaa wana senta zao 4 watakazojitangazia matokeo yao. Senta 2 zikiwa nje ya nchi, nchi zetu jirani hapa katika nchi jirani, na senta 2 zikiwa ndani ya Tanzania. Kwa hiyo ni kuwa makini wananchi. Wajibu wangu mimi ni kuwatahadharisha hivyo kwamba wageni wanaoingia Tanzania Wachunguzwe, anaingia Tanzania kufanya nini, anakuja kufanya kazi gani, anafikia hoteli gani, na hiyo hoteli atakaa muda gani, anakwenda mbuga ipi ya wanyama, anakwenda kisiwa gani, na huko huko kwenye kisiwa apelekwe na watu. Yaani kwenye hiki kipindi cha siku ngapi, wiki mbili hizi, hawa watalii wanaojiita watalii ni watu wa kuangalia kwa mkono wa aina yake. Hawa watalii sio watu wa kuacha kwa kigezo cha utalii, walete hela zao, lakini pia wafuatiliwe wanapoingia, wanapotoka na wanakokwenda, ili kumaintain status ya amani yetu. Kwa hiyo watalii kama 200 hawa wanaingia tu ghafla kwenye kipindi kigumu kama hiki, inakuwa sio mchezo. Inakuwa sio mchezo. Kwa hiyo nimekuja hapa kujaribu kuwatahadharisha kwa namna hiyo, na Watanzania wakati namaliza ni washauri kwamba mwende mkapige kura, na ukishampigia Magufuli kura, wewe ondoka nyumbani kwako kasubiri matokeo. Na sisi wote ambao tunajuana, wale wafuasi wa Rais Magufuli tunafahamiana na tunajuana, nadhani zaidi ya wapiga kura milioni 22 wana mlengo wa Magufuli katika milioni 29. Na ndio maana mimi nikashauri ya kwamba kwenye wiki hii kuelekea kwenye uchaguzi, kwa sababu uchaguzi wenyewe bado siku mbili, yani wajaribu kuimanage mitandao ya kijamii isilete madhara kuelekea kwenye uchaguzi. Sababu madhara yenyewe ni kutangaza matokeo kabla ya tume. Lakini vyombo vya habari brother vipo, ndugu yangu wa matukio. Kuna hawa watu wa online wapo, mpo wengi watu wa online, YouTube. Na mimi naamini YouTube kama chombo ambacho sasa hivi kinategemewa na jamii kubwa kufikisha ujumbe, hamwezi kutangaza vitu ambavyo havijatolewa na tume. Mimi naamini. Lakini bahati nyingine ni kwamba YouTube ama TV hizi kubwa ama magazeti, serikali ina manage 100% ina vimanage. Lakini Facebook ni ngumu sana kuimanage, kwa sababu mtu anasema kwamba anajitangaza ameshinda, mwingine akiwa Marekani, mwingine akiwa Ujerumani, mwingine akiwa si wapi, umeelewa? Na hata serikali ikitaka kuchukua hatua itamchukulia hatua saa ngapi? Kwa sababu hofu ni kwamba Facebook inakwenda.